Ambapo naweza kusema ni ilikuwa bonge moja la game, bonge moja la mechi, bonge moja la performance kwa baadhi ya wachezaji. Ukiangalia moja moja wamefanya vizuri sana. Leo naweza kuthibitisha kwamba Depu ametupa Mayele mpya. Naweza kusema kwamba katika ligi kuu yetu ya NBC Mayele mpya ametokea au anatokea. Namzungumzia Depu, usajili wa dirisha dogo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Depu anadhihirisha namna ambavyo Yanga walistruggle sana kuweza kumtafuta Fiston Kalala Mayele, hatimaye wameweza kumpata. Sasa nataka tuchambue dakika 90 hizi ambazo zimechezeka pale. Makosa ya Yanga, wanaenda katika mechi ngumu kabisa, mechi ya kimataifa. Makosa ambayo wameyafanya kuruhusu goli, performance ya mchezaji mmoja mmoja, Mudathir Yahya kiwango chake bado akijaridhisha kabisa. Namtafuta hapa Tagato, miongoni mwa wachambuzi bora kabisa ambao tumebarikiwa nao, na atatupa tathmini yake ya dakika 90 alivyoona mchezo, na tutazungumza mengi sana namna ambavyo upande wake ameweza kuona mchezaji mmoja mmoja, performance
Haipatikani kwa sasa.
moja moja, namna ambavyo wao Yanga kuelekea mchezo muhimu sana, pengine nini kinatakiwa kuweza kufanyika, ili hali tunafahamu kwamba wana mechi ngumu sana, ngumu sana. Nimependa performance ya Depu, nimependa. Tagato uko live, upo live Tagato, upo live?
Niko kwenye kelele, sijui unanisikia vizuri ndugu yangu?
Nakupata vizuri kabisa bwana Tagato.
Nipe maelekezo ndugu yangu.
Bwana salama.
Salama lakini?
Dakika 90 zimetamatika bwana Tagato, na tumeona performance ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Dodoma.
Imekuwa mechi nzuri, moja kati ya mechi ambayo imegawanyika kwenye vipindi. Nafikiri nikizungumza hivi kwa mtu ambaye ametazama mpira atakuwa ananielewa vizuri, lakini kwa yule ambaye hajatazama mpira pengine kwa tafsiri nyepesi ni kwamba kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza Young Africans walitengeneza nafasi nyingi sana, lakini kulikuwa kuna shida kubwa ya namna bora ya kutumia nafasi na utulivu pia ulikosekana kwenye eneo la kushambulia. Wachezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua leo hawakuonekana kama walikuwa na wakati bora sana, hasa kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini namna ambavyo alikuwa anatengeneza movement zake pia mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube, ilikuwa inaonekana ni kitu fulani hivi kipya wanajaribu kukifanya Young Africans na kukijaribu na kikawa kinaonekana hakifanyi kazi. Na kama ulishuhudia vizuri au ulitazama vizuri, ulikuwa unaona namna ambavyo mpango kazi ulikuwa unaonekana umeanza vizuri na namna ambavyo walikuwa wanaanza build up walikuwa wanaanza vizuri, lakini shida ilikuwa inaonekana kwenye eneo la kushambulia, hasa kwenye kipindi cha kwanza. Kama ambavyo nimekwambia, mwalimu aliopti kucheza na watu ambao ni kama alikuwa anajaribu kuanza kuwatengenezea combination tofauti kidogo, sababu kama ambavyo unajua Dube kwa muda mrefu alikuwa ndio mshambuliaji kinara, kwa sasa unaona anacheza Depu, lakini Maxi Pacome amecheza kwa muda mrefu, lakini leo kidogo shape ilikuwa tofauti, ilikuwa inahitaji wachezaji wanne wawe wanafika kwenye box la Dodoma Jiji. Sasa namna gani wanakaa, movement zitafanyikaje, nafikiri kidogo ilikuwa inatengeneza ugumu kwa Young Africans wenyewe kwa kiasi kikubwa. Lakini second half kuna vitu vingi vilianza kubadilika. Kwanza kuanzia dakika 45 mpaka dakika kama ya 60 hivi, Young Africans walipoteza umiliki kwenye eneo la kiungo kwa kiasi kikubwa, na ndipo pale ulipomuona Salmini Dioza, Idi Kipagwile walianza kuwa na wakati mzuri kwenye eneo la katikati, na wakawa wanapasiana, wanachanga vizuri, wanasogea kwenye eneo la kushambulia, kwa maana wanasogea kwenye zone ya Young Africans, na wakaonekana kutengeneza matatizo mengi zaidi, kwa maana ya kuwafanya Yanga wawe wanafikiria mara mbili wanapokwenda kushambulia, yani walau kuacha kujaribu kumbakiza Max tena awe anafikiria awe anaenda ama anarudi, jambo ambalo likawa linapunguza idadi ya ile shape ambayo mwalimu alikuwa anaitaka Pedro Gonçalves alivyokuwa anataka watu wanne. Kwa hiyo yakafanyika mabadiliko ambayo nafikiri kwangu ndo alikuja kubadilisha game kwa kiasi kikubwa na kuichukua taswira nzima ya mchezo. Kuingia Duke Abuya, akaja akaingia Allan Okello, kwa kiasi kikubwa hawa ni wachezaji wawili ambao walikuja kubadilisha kila kitu, na kutokea pale Young Africans wakaichukua game na kushinda. Lakini masterclass kwa kweli ilikuwa ni mechi ambayo kimbinu alifanya kazi nzuri sana Amani Josia, lakini pia alifanya kazi nzuri pia Pedro Gonçalves kugundua madhaifu na kwenda kuyatibu. Kwangu mimi nafikiri Pedro alitengeneza shida mwenyewe, alafu akaketi chini na kutafakari namna bora kwenda kuitibu ama kutibu tatizo ambalo amelitengeneza.
Kivipi hapo?
Kwa maana kutengeneza shida ni kwa sababu ya alitaka kujaribu kitu kipya ambacho kwangu mimi nafikiri kilikuwa kimeshaanza kuonyesha ishara kwa muda mrefu kwamba kinaleta tatizo. Alafu tayari kwenye game mbili zilizopita Damaro alionekana kufanya vizuri kwenye eneo la katikati. Na ukimtoa Damaro, Duke Abuya ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaonekana pia kufanya vizuri, tofauti na Musa Balakonte ambaye kwangu mimi bado namuona ni mchezaji wa vipindi, yani mchezaji wa homa za vipindi. Alifanya vizuri sana Mapinduzi, watu wengi wakapraise, lakini kwangu mimi niliwaambia kwa kiasi kikubwa hata kwenye ile performance ya wengi waliokuwa wanaizungumza kwenye mechi ya Azam, kuna fakta nyingi zilizomfanya awe na performance bora kwenye mechi ya Azam kuliko ubora wake mwenyewe ulivyo. Mfano mmoja tu nitakupa. Azam walipata kadi nyekundu kwa dakika karibu 60, wanacheza wakiwa na kadi nyekundu. How come mchezaji unayecheza kwenye eneo la kiungo usio na wakati mzuri, wakati timu pinzani inacheza kwa kiasi kikubwa wakiwa wamepungua na wanacheza nyuma ya zoni yao kwa kiasi kikubwa, wanacheza wakiwa kwenye zoni yao? Maana yake as kiungo utaenjoy sana kwenye eneo la katikati. Ndicho ambacho kilitokea na akaibua matumaini ya watu wengi. Watu wengi wakaamini kwamba amenyanyuka, ndo wakati wake wa kufanya vizuri na nini, lakini kwangu mimi bado nilikuwa kuna vitu vingi sijaviona. Kwa hiyo yeye pia ni miongoni mwa tatizo ambalo nililiona leo ambalo Pedro alitengeneza na kuamua kulitibu yeye mwenyewe, kwa sababu hata kipindi cha kwanza tu peke yake alishaanza kuonyesha ishara za kuto kuiunganisha timu vizuri. Yes, anapiga vizuri sana square pass, anapiga vizuri sana pasi za karibu, lakini moja kati ya tatizo lake kubwa ni kuunganisha timu kutoka kwenye safu ya kwa maana kutoka safu ya ulinzi kwenda kwenye safu ya kushambulia ama kuisogeza tu mipira pale jikoni. Nafikiri Balakonte anapata wakati mgumu, na ndio maana kwangu mimi mara nyingi huwa nasema na nimeshasema mara nyingi hata kupitia Bentv, kama kuna mchezaji ana bahati ya kucheza Yanga na kama kuna mchezaji amekutana na dodo chini ya mpapai, basi ni Balakonte. Kwangu mimi ni kiungo ambaye amepata muda mwingi wa kutosha, amepata time ya kutosha sana, lakini bado kiwango chake iko below average ya Young Africans ambayo ameiset, hasa kwa mtu anayepaswa kucheza kwenye eneo ambalo yeye anacheza.
Mudathiri haya vipi? Kwa sababu au majeraha aliyotoka ndio unamfanya kiwango chake kuwa hivi, kwa sababu hii ni mechi ya kwanza leo amepewa game time nyingi sana, lakini performance yake haijaridhisha. Mechi iliyopita dhidi ya Al Ahly aliingia, lakini hakuonyesha performance ile ambayo tumeizoea.
Sasa to be honest, kama kuna mtu mwingine naye ana mashaka na Mudathiri, nafikiri kwanza avute hand brake atulie. Kuna sababu nyingi ambazo zinamfanya Mudathiri kuwa kwenye kiwango hiki ambacho amekuwa nacho. Kumbuka game ya AS FAR Rabat Mudathiri alikuwa hajapona na alizungumza mwenyewe akikiri kwamba rais. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mashaka na Mudathiri, nafikiri anatakiwa kuvitafakari hivi vitu kadhaa ambavyo nitavisema hapa. Moja, mechi ya AS FAR walikicheza pale, nafikiri walicheza Zanzibar pale. Alithibitisha mwenyewe akasema rais alimuomba acheze licha ya kwamba hakuwa amepona, lakini alimuomba acheze na alicheza kwenye kiwango bora sana kwenye ile game.
Kabisa, yeah.
Na kama utakumbuka vizuri, game iliyopita ameingia kipindi cha pili, hakuwa na performance nzuri sana, lakini aliingia kipindi cha pili. Sasa kutoka Cairo kuja, walitoka Alexandria mpaka Cairo, Cairo kuja mpaka Dar es Salaam ni safari ndefu kidogo. Alafu kufika tena kucheza mechi, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa sehemu ya kumfanya asicheze vizuri, uchovu, lakini pia kutoka kwenye majeraha ya muda mrefu, bado hajaipata ile match fitness. Lakini Mudathir ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa Yanga ni miongoni mwa wachezaji ambao hawawezi kudisappoint. Yes, nakubaliana na mtu yoyote yule, leo sio mechi yake bora, ni miongoni mwa mechi ambazo za kawaida mno. Amecheza mechi ya kawaida sana, lakini sio kwa sababu kiwango chake kimeporomoka, ni kwa sababu ya mazingira na namna ambavyo ametoka kwenye majeraha ya muda mrefu yanamweka kwenye mazingira magumu ya kufanya vizuri.
Tukiwazungumzia Depu pamoja na Okello ni maingizo mapya katika safu ya mbele ya ushambuliaji.
Wana kitu. Nimeona kabisa kuna mabadiliko katika safu ya mbele ya ushambuliaji. Dube kuna namna ambavyo sasa inabidi ashikilie kiatu chake vizuri sana kwa Depu.
Kama kuna mchezaji wa Yanga anaweza akakumbusha ama akarejesha kumbukumbu nzuri za kile ambacho alikifanya Fiston Kalala Mayele, basi nafikiri ni Depu. Depu ana uwezo wa kuwakumbusha Young Africans kile ambacho Fiston Kalala Mayele alikuwa anakifanya. Brother, sio kitu cha kawaida kwa mchezaji wa level yake ndani ya michezo miwili ya ligi kuu amehusika kwenye mabao 4, amefunga mabao 3, ameasisti bao 1 ndani ya kipindi cha wiki 2 tu peke yake ameyafanya hayo. Kumbuka huyu sio mchezaji ambaye amepata muda mwingi sana na Yanga, Sio mchezaji ambaye amekuwa sehemu ya squad kuanzia mwanzo wa msimu. Huyu ameingia dirisha dogo na ameingia mechi yake ya kwanza tu anafanikiwa anafunga goli 1 na assist, na mechi yake ya pili anafanikiwa anafunga magoli 2, moja kwa mkwaju wa penalty kama utakumbuka vizuri kwenye mechi ya leo, alafu lingine kwa staili ya kucheza mpira kwa kichwa, amempeleka mbali sana Ali Salim.
Hapana.
Na nafikiri ni moja kati ya tatizo kubwa ambalo Young Africans walikuwa nalo tangu anaondoka Fiston Kalala Mayele. Uwepo wake sio tu unawakumbusha watu ubora aliokuwa nao Fiston Kalala Mayele, lakini unawakumbusha watu kwamba Yanga wanapaswa kuwa na striker wa namna yake, na Yanga wanapaswa kuwa na mchezaji top top kabisa kama yeye kwenye eneo la kushambulia. Kwangu mimi nafikiri mwalimu anajaribu kutengeneza mazingira ya kumfanya Prince Dube awe sehemu ya kikosi cha Young Africans, lakini to be honest, performance anayoionyesha Depu inatoa ishara na inatoa ni alarm ya kumwambia mwalimu kuwa sasa ni wakati wangu na ni muda wa Prince Mpumelelo Dube kutokea bench kutazama na kujifunza ama kujinoa ili tushindanie namba.
Sure.
Nafikiri wameletwa watu wengi sana hapa kuja kumtingisha Dube.
Dube, yeah.
Wamekuja watu wengi sana kuja kumnoa Dube, lakini wengi wameshindwa. Ila kwa Depu nafikiri hata Dube mwenyewe akikaa bench kuna vitu vingi anajifunza kutoka kwa Depu na kuna vitu vingi kwake ni challenge kutoka kwa Depu kuliko mchezaji mwingine yoyote ambaye amewahi kupita. Ndio maana nikakwambia kama kuna mchezaji anawakumbusha Young Africans performance bora na misimu bora ambayo alikuwa nayo Fiston Kalala Mayele, basi ni Depu kwa kile ambacho amekifanya kwenye mechi za hivi karibuni. Mechi na Al Ahly impact yake ilikuwa ndogo sana kwa sababu unaweza ukaelewa mazingira ya game jinsi ambavyo alikuwa, nafasi zilikuwa zitengenezwa sana, lakini huyu ni mchezaji ambaye anakupa assurance ya kufunga pindi utakapotengeneza nafasi za kutosha kama ambavyo Yanga wamefanya kwenye game za leo. Na Yanga wamekuwa wakifanya mara nyingi kwenye game nyingi, wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi sana. Na moja kati ya kelele kubwa ambayo mimi nilikuwa nikiizungumza na kuisema, niliwahi kusema Yanga wanahitaji kuwa na striker top level. Dube anawakwamisha Yanga ama anawavuta shati kwenye mafanikio ama kwenye mbio za kuelekea mafanikio yao ambayo wanayataka na kuwa moja kati ya klabu kubwa barani Afrika, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji wanaokosa nafasi nyingi, anakosa sana utulivu. Yes, amefunga na anafunga, sina mashaka naye kwenye kufunga, lakini hana matumizi mazuri ya nafasi, yani conversion rate yake sio nzuri sana, na ndio maana amekuja Depu. Kwangu mimi naamini Pedro Gonçalves hatapata wakati mgumu kumweka Dube nje, ila nafikiri kwa sasa iko factor inayomfanya ajaribu kuwachezesha wote wawili, lakini to be honest, akicheza Depu peke yake akizungukwa na viungo wengine, Yanga inakuwa more threat kuliko Dube akiwa ndani ya kiwanja. Huo ndio ukweli.
Na nimeona kuna kitu kama kocha atalazimisha wacheze wawili, kuna pahali patapungua pia.
Na eneo ambalo linakwenda kuathirika kwa kiasi kikubwa ni eneo la kiungo. Nilikuwa nakwambia baadhi ya vitu ambavyo viliwafanya Young Africans leo mechi ikawa ngumu kwao ni pamoja na karibu kama kuanzia dakika 45 kama dakika 70 hivi walipoteza game kwenye eneo la kiungo. Wakina Idi Kipagwile alienjoy sana, Salmini Hoza alienjoy sana eneo la katikati lile. Kwenye hizo dakika ulikuwa unawaona wachezaji karibu wanne wako kwenye eneo, kwenye zone ya Dodoma Jiji pindi ambapo Yanga inapoteza mpira. Yaani punde tu Yanga wakipoteza mpira wanajogi wakiwa kwenye eneo hilo. Miongoni mwa hao wachezaji, Dube ni miongoni mwa hao wachezaji walikuwa huko, Depu yupo, utamwona pia Pacome yupo. Walikuwa wanapunguza idadi ya wachezaji kwenye eneo la katikati, jambo ambalo likawa linawafanya Dodoma Jiji na Amani Josia wakawa wanatumia vyema sana lile eneo la katikati na kukaonekana kuna mapungufu makubwa. Mind you, kuna mchezaji ambaye anashindwa kuiunganisha timu kutoka kwenye eneo la kuzuia kwenda kwenye eneo la kushambulia, Musa Balla Conte. So hiyo shida ikawa inaleta tatizo kubwa sana kwenye eneo la katikati, na nafikiri baada ya kufanya mabadiliko, yes, akaingia mchezaji mwenye energy kubwa sana, Duke Abuya ana uwezo wa kufika kwenye maboksi yote mawili, tena akicheza kwenye eneo la chini ana uwezo akafika kwenye boksi la wapinzani akarudi pia kwenye boksi lake. Nafikiri hiyo ni factor ambayo ilikuja kuwasaidia Young Africans, lakini ukweli ni kwamba wanapocheza Dube pamoja na Depu wanapunguza idadi ya wachezaji kwanza wanaokuja kuzuia, lakini pia wanapunguza idadi ya wachezaji wanaokuwa eneo la katikati mwa uwanja, na jambo hilo pengine linaweza likawaathiri kwenye mechi ambazo watacheza na timu ambazo zitapenda ama zitakuwa na viungo wazuri eneo la katikati na watatamani kuikamata game, inaweza ikawa ngumu. To be honest.
Tagato, Tagato.
Naam.
Kwani Balla Conte kuna mkataba wakati anasaini kwamba lazima acheze au Hersi anaona aibu?
So, swali zuri sana lakini mimi kwa kufuatilia kwangu, miongoni mwa wachezaji walionunuliwa kwa gharama kubwa sana kwenye dirisha la usajili lililopita, kwa maana ya mazoea ya watu imekuwa ni kuita dirisha kubwa, lakini kwa Kiswahili fasaha ni dirisha la usajili lililopita au dirisha la usajili la mwanzo wa msimu. Huyu Musa Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans walispend gharama kubwa sana, kama ambavyo pia Young Africans wamespend sana kumfanya Depu awe sehemu ya kikosi cha Yanga this time, yes, na kumfanya pia Allan Okello kuwa miongoni mwa wachezaji this time, kwa maana kwenye dirisha hili.
Umelipa.
Kwa hiyo Musa Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga imetumia gharama kubwa sana. Utakuwa ni uchizi na utakuwa ni utahira kuwa na mchezaji waliyespend fedha nyingi alafu awe anaozea benchi. Unamuelewa mwalimu, unawaelewa viongozi na unaelewa pia hiyo pressure kwamba wao wanaamini ama inaonekana ni kama ni mchezaji ambaye anapitia adaptation period, yaani anapitia kipindi ambacho anahitaji kuyazoea mazingira ili aweze kucheza, lakini kiukweli na kiuhalisia kwangu mimi huyu ni mchezaji ambaye yuko nyuma ya muda sana. Yaani Musa Balla Conte yuko nyuma ya muda sana, kwa sababu amepewa muda wa kutosha sana. Mechi za mwanzo za Yanga alikuwa anapewa yeye nafasi, akaharibu, akaanza kupewa Azizi Andambwile, kama unakumbuka.
Andambwile, yeah.
Same story imekuja tena kwenye Mapinduzi. Baada ya ligi kurudi, tulianza na Mapinduzi Cup, eh? Akaanza kupewa yeye nafasi, amecheza sana, lakini Yanga wakamsajili Damaro. Alipoingia Damaro, umeanza kuona tofauti ya yeye na Damaro.
Na Damaro.
Na to be honest, hata kama kuna mwana Yanga ananisikia, akimwona Damaro kwenye eneo la kiungo na akimwona Musa Balla Conte kwenye eneo la kiungo, hizo ni mechi mbili tofauti.
Conte.
Yaani Yanga hapa anacheza mechi mbili tofauti. Sio kama unaelewa vizuri.
Kabisa, kabisa, yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko nyuma ya muda, muda ameshapewa wa kutosha, lakini to be honest yuko below average, kwa maana ya yuko chini ya kiwango ambacho Young Africans wamekiweka ama ambacho wanakidemand kwa mchezaji anayecheza kiungo hasa cha ulinzi. Ukiangalia kuanzia kwa Khalid Aucho kuja kwa mpaka Damaro, wachezaji wengine ambao wamepita katikati, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance ya kawaida sana, performance ambayo kwangu mimi siwezi kumweka hata level moja na Azizi Andambwile, kile ambacho alikuwa anakitoa. Yani kama unampa time Azizi Andambwile kwa time ambayo amepata Musa Balla Conte, Azizi angeweza kutoa kitu kizuri tofauti na kile ambacho anakitoa Musa Balla Conte.
Tagato, Tagato, Tagato.
Azizi anashambulia Sheikh. Aziz amewafanya miongoni mwa wachezaji ambao wamewasaidia Yanga kuvuka mpaka kufika hatua ya makundi ni Aziz.
Yeah.
Alifunga bao lake, unakumbuka Yanga wakiwa ugenini, eh? Anapiga shuti nje ya box, mpira unakwenda unazama.
Waya.
Anakuonyesha kuwa ni mchezaji ambaye licha kwamba anacheza kwenye eneo la ulinzi, lakini anaweza kusogea kwenye box la pili na akaliathiri vizuri. Umekiona hicho kwa Musa Balla Conte? Jibu ni hapana.
Hapana.
Utamuona mara nyingi kwenye eneo la chini zaidi akicheza kama situational center back. Yaani nikisema situational center back ni pale ambapo yeye huwa anakuja na jisqueeze kuwa kama center back wa tatu, Katikati ya masenta back wawili anakuja kuwa kama situational center back, kwa maana ya akikosekana center back yule ama akikosekana center back wa kulia ama wa kushoto, yeye anaenda kukava ile space na wakati wa kuanzisha mashambulizi anaanzia pale. Lakini Azizi alikuwa anafanya the same situation, anakuwa kama situational center back wakati timu ikiwa inafanya build up, lakini pia timu ikipoteza mpira unamuona katika yale maeneo, lakini alikuwa anafanya kazi nzuri ya kuiunganisha timu. Nakumbuka wakati ule Yanga walikuwa hawajajipata, walikuwa wana kocha ambaye alikuwa anafanya majaribio kila wakati, Romain Folz alikuwa anafanya majaribio kila wakati, lakini bado alikuwa anatoa performance nzuri. Sasa mchukue Aziz, mweke kwenye Yanga hii ambayo imejipata, to be honest, anakupa performance nzuri kuliko Moussa Balla Conte. Huo ndio ukweli, na sio kwamba nazungumza tu ukweli, that's a fact. Yani hiyo ni fact, haina ubishi, haibishiwi, hiyo ni fact. Kwa hiyo nafikiri kama si tu anatakiwa kuambiwa ukweli kwamba amekuwa na kiwango cha kawaida sana, kiwango ambacho hakimwezeshi kucheza club kama Yanga.
Bwana,
Kama ataambiwa ukweli, apambane, anyanyue soksi zake ili awe mchezaji mwenye level hiyo. Bila hivyo, najua Yanga watabaki naye. Dirisha hili sio miongoni mwa wachezaji ambao wanaondoka, lakini nakuhakikishia kwa Yanga mimi ninavyoijua chini ya injinia, simuoni kama ni mchezaji ambaye msimu ujao anaweza kubaki kwa kiwango chake.
Bwana, naomba uongee kwa sekunde kadhaa tu mechi ijayo sasa ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa Yanga hii nafasi ipoje?
To be honest, kuna vitu vingi vilianza kuonekana kwenye mechi iliyopita, ikiwemo makosa binafsi ambayo yaligharimu kwa kiasi kikubwa sana Young Africans. Leo pia tumeyaona yametokea, lakini pia nitazungumza vitu viwili muhimu sana ambavyo wewe pamoja na mtazamaji wako wanatakiwa kunisikiliza vizuri. Yanga kwanza wanatakiwa kupunguza makosa binafsi. Leo wamefungwa goli ambalo masenta back walishindwa kuwasiliana vizuri ili kwenda kublock mpira. Na sio tu masenta back, palifanyika uzembe wa kiasi kikubwa wa organization kwenye eneo la ulinzi. Huwezi kufanya kosa la namna ile anakwenda kufunga Edgar William ukafanya kwenye mazingira ya mechi ya Champions League, tena unakwenda kucheza na timu kama Al Ahly. Makosa binafsi yanapaswa kupungua na makosa kwa kiasi kikubwa Young Africans wanapaswa kuyapunguza. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, lakini yako mazingira ambayo wanapaswa kwa kiasi kikubwa kuyapunguza makosa. Mechi iliyopita iliamuliwa na makosa machache ambayo Young Africans waliyafanya, sio mengi, machache, na mechi ikaisha. Unaelewa? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, moja ya vitu ambavyo nimeviona kwenye mechi hizi mbili ambazo zimefuatana, mechi ya Al Ahly pamoja na hii mechi ya Dodoma, ni namna mwalimu anavyoweka kikosi chake na substitution. Mechi ya Al Ahly ile ya away, alimuondoa Damaro. Nilikuwa na mjadala mzito na watu wengi, tukawa tunabishana sana. Mimi nikawa nawaambia, yes, Damaro alikuwa na kadi ya njano, lakini ndio mchezaji wa kwanza duniani kupewa kadi ya njano wakati mechi ikiwa inaendelea au kipindi cha kwanza.
katika eneo lake
Yani kipindi cha kwanza kwamba eti kwa sababu yeye kiungo mkabaji amepata kadi ya njano, mwalimu akaona amtoe, anaweza kupata kadi nyekundu. Nikamwambia no, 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 tusiongee kama tumekatika vichwa, kwamba yani dunia nzima mchezaji akicheza kiungo cha ulinzi akipata kadi ya njano basi kipindi cha pili lazima atoke.
Sio kweli.
Hapana, iko namna unazungumza na mchezaji, unamwambia bwana, tayari umeshapata kadi ya njano, unatakiwa kuwa mtulivu, ama unatakiwa pia kupunguza namna ambavyo unafika miilini ili tusipate kadi nyekundu, lakini uendelee kubaki kiwanjani, kwa sababu miongoni mwa wachezaji bora wa Young Africans katika game ya Al Ahly dakika 45 za kipindi cha kwanza alikuwa ni yeye Damaro.
Damaro. Yeah.
Alifanya kazi nzuri sana eneo la katikati. Substitution ya kwenda kumtoa, game ilifia pale, yani anapotoka tu Damaro na ndipo ambapo game ilifia.
Kabisa.
Leo sasa imekuwa the same, lakini tofauti kidogo, yani tofauti imekuwa ndogo sana. Ameanza Moussa Balla Conte eneo la katikati mwa uwanja, na muelewa mwalimu, huyu ni mchezaji ambaye hakutumika, wachezaji wengi sana walitumika kwenye mechi iliyopita ya Al Hilal, Al Ahly. Unaelewa hayo mazingira, lakini haupaswi kufanya mistake za kuchagua kikosi ama substitution kwenye mechi dhidi ya Al Ahly. Haya ni mambo mawili ambayo Young Africans wakiingia nayo na wakayakamilisha, trust me bro, Yanga hawako mbali kushindana na Al Ahly kwa kile ambacho Yanga wamekionyesha kule Alexandria Misri. Yanga hawako mbali kushindana na kutoa mechi nzuri dhidi ya Al Ahly. Haya mambo mawili yakifanyika vizuri na yakarekebishwa vizuri, Ninaamini kuna kitu kizuri na cha ajabu kinakwenda kutokea pale Zanzibar. Tutakuja kuzungumza tena, utaniambia kama mwalimu atafanya ambayo nimeyasema.
Bwana Tagato, shukrani sana kwa muda wako, uchambuzi mzuri sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Bwana, nilikuwa na Tagato hapa, mchambuzi kutoka TV3, na tumezungumza mengi sana kuhusiana na dakika 90 ambazo mchezo umeweza kutamatika hapo, na mimi nimefurahi zaidi, ni miongoni mwa watu ambao wewe unafuatilia Bentv Media. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata more info. Video nyingi sana zinakuja hapa kwa ajili ya uchambuzi mbalimbali na michuano pia klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Bentv Media, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.